Naam, moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie katika eneo la hapa jijini Nairobi, nianzie eneo la Kibera. Naam, hapa Kibera nikafika pale na kuna kanisa moja ambapo basi wamekuwa wakijipanga kwa muda mrefu waweze kurekodi nyimbo, na wakafika pale wanakwaya wao, kikundi praise and worship yao, wakajipanga vizuri, wakaandika nyimbo, wakachangachanga pesa, wamejiandaa kwenda kurekodi. Lakini mchungaji wao akafika mahali akasema, hapana, kwa sababu nataka kwenda kurekodi, nataka mtoe kitu ambacho kimeiva perfect. Kwa hivyo wacha kabla muende kurekodi, maana nyimbo mmeundaunda hapa, wacha niwaitie mmoja magwiji, waimbaji magwiji, ambaye basi labda atawapatia ushauri, awafunze na kadhalika kabla muende studioni. Na wakasema sawa mchungaji. Mchungaji alipoenda kuleta, la kushangaza ni kwamba sijui kwa nini mchungaji akaleta jamaa mmoja ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za kidunia, secular music, mwimbaji wa densi mwenye huimba kwa vilabu na kadhalika, ambaye basi ni maarufu. Kwa hivyo mchungaji akamleta. Wakashindwa, wakauliza, mchungaji, wezi mungeleta mwingine, si ungeleta mtu ambaye ameokoka angalau? Lakini mchungaji aka insist, hapana, ni huyo ndio nimechagua. Siku ya kwanza jamaa kuja training, akakuja na gitaa yake vizuri na kadhalika, lakini kuwafunza, na kweli alipofika pale wakasikia harufu ya pombe. Pombe kabisa, jamani, mlevi tu amekuja tu na hana aibu na anakuja kufunza wanakwaya. Wakaangalia wakaambia pasta, huyu hapana. Pasta naye akainsist na kuambia, wakasema sheria tutaichukua mikononi. Walitoa huyo mwanamuziki mbio, kwaya mzima, yani walisema kuwe kuwe, kwani iko nini? Wakamtoa mbio, jamaa akatoka akasema mguu niponye. So sijui walikosa, pasta ndiye ameamua, walikosea kuchukua sheria mikononi ama walikuwa sawa? Haya, semezana nami pale tupate kujua semaje tunapozidi pale. Naam, ni katika eneo la Kibera ambapo nilianzia katika pita pita za kwangu, nikavuka nikasema wacha nikavuka mpaka eneo la kule Yatta. Yatta iko kule Kithimani. Na kufika kule Yatta kuna kisa kimoja kilitokea. Kuna kijana mmoja ambaye alifika mahali, unajua watu wakupenda tu vitu vya ubwete, akafika mahali akaona mimi nimefika umri wa kuoa, nikioa msichana umri wa kwangu mimi ndio nitakuwa nang'ang'ana. Kwa hivyo akatafuta ki sponsor, kijimama ambacho kina pesa. Kwa hivyo akaenda, sijui sasa huyu aliolewa ama alioa sijui, lakini sikiza haya. Siku moja akatokea kule, sijui alijifanya yeye ndio mwanaume, ndio mzee wa boma, akakataa kupikia sponsor wake, hakupika chakula, akasema asipike leo. Hey, hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kwa hiyo nyumba. Na iwe funzo kwa vijana, tafadhali vijana, wacheni na hii tabia. Tafuta mtu wa umri wa kwako, muoane tu vizuri, muishi vema. Wachani mambo kutafuta watu wana pesa. Haya, pesa zitaisha, pesa huisha, ama basi hiyo ndoa itaisha, utafanya utadu. Haya, zile za kutafuta pesa miera tu. Naam, yalifanyika kwa wapi? Kule Kithimani Yatta. Basi niruhusu nimalizie eneo la Kiambu County, eneo la Ngoliba. Ngoliba nako pia yasemekana kwamba kuna mchungaji mmoja katika eneo la Ngoliba ambaye basi alifika mahali, unajua ni mchungaji ambaye amechunga kanisa hilo kwa muda mrefu, kwa miaka kadhaa, na amefika mahali ambapo alisimama mbele ya kanisa akamwambia, mimi na hili kanisa imeisha, siendelee kuwa mchungaji wa hii kanisa tena, na hama naenda kwingine. Wanamuuliza kwa nini pasta? Na pasta akaelezea sababu zake ni kwamba anasema licha ya kufunza na kuambia watu wawache mambo ya usherati na kadhalika, anasema ndio wanazidi kuwa na usherati, mimba za mapema, na wasichana wadogo na wazee, labda wachache pia, mipango ya kwa hivyo akasema mimi nimehubiri, nimejaribu miaka kadhaa, mmekataa kunisikia. Kwa hivyo jua hamnisikii, mimi nahama, mtafute pastor mwingine. Haya, sasa pastor alifanya vizuri, lakini wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanaweza kusukuma, lakini je, was that the solution? Sijui, tafakari nami pia pale tunapozidi pamoja. Alifanyika wapi? Ngoliba, Kiambu County. Haya, katika pita pita za kwangu basi tumalizie juma vivyo hivyo, sijui wasemaje nawe. Anyway, make sure umeenda pale kwenye mtandao pale, tupatane pale zaidi, tusemezane zaidi. Naam, kwenye pita pita za kwangu pale, make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe kuambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu baada pale weka comment yako hapa chini, nijuze lipi limekubamba zaidi na unatazama ukiwa wapi na kadhalika. Alafu baada pale pia make sure umeclick, kuna alama ya dole hivi, thumbs up inamaanisha like, click tu pale, na vile vile pia copy the link hapa juu and share. Kwa hivyo basi make sure number one, subscribe.
Click tu kwa neno subscribe, ukiambia iko hapa chini, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale weka click notification bell ndio kuwe notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote. Alafu baada pale weka comment yako hapa chini, semeza nami unatazama ukiwa wapi, lipi limekubamba zaidi, kwa nini, wasemaje, maoni yako tu generally. Alafu baada pale copy the link and share, alafu click kwa thumbs up, inamaanisha like. God bless you, I love you all. Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Wacha turejee huku kwanza. Na moja kwa moja basi, mpendwa msikilizaji, baada ya kujijuza hayo tunapomalizia bana katika swala letu wasemaje, bila sema hello.
Hello, Biblia husema Bwana Yesu asifiwe viki.
Naam. Amen.
Ah, mimi mwenyewe ni Teli Wanjala wa Chwele.
Naam, chole kukwaje?
Chwele kuko salama, lakini nakwambia tukufurahia, tumefurahia na hiyo pitapita ya kwako.
Karibu.
Asante sana Viki, wacha nipongeze kipindi.
Sawa sawa, karibu.
Umetubariki sana, wacha Mwenyezi Mungu akubariki Viki.
Amen. Haya, asante sana Baraka asema kufurahia, yani amefurahi sana, nashukuru. Haya, asante Sabu Kachi, asante asema pamoja hadi mwisho. Alafu kuna nani hapa? Kuna huyu ambaye anaitwa Sara Kamba Queen ambaye pia naona amejileta pale, asema Ruiru tuko kimoja. Asante Sara Kamba Queen, naona masaa yako ya kuamka ilifika. Okay, sawa. Vile vile pia kuna nani hapa? Kuna huyu kwenye mtandao wa FB, wacha tugusie huyu kwanza. Kuna huyu ajibu pale anasema Viki, mimi nyanyangu alikuwa anakupa masaa ya kuishi, siku yake ilipofika alikufa akifufuka mara tano akisema penye alikuwa ameficha uchawi wake. Sasa ni vyema kuachia Mungu. Okay, anakufa anafufuka, inabidi atoboe siri. Mwingine hapa anasema vipi? Anasema si vyema kuwa Sauli alikuwa muuaji na akaokoka. Hata wachawi Mungu yuna uwezo wa kuwabadilisha. Lucy Nyaga pale. Mwingine anasema wachawi tuachie Mungu but wanasumbua watu sana. Huyo ni Helen. Mwingine anasema praise God Viki, kwetu kuna mchawi mkubwa na yale ametufanyia ni makubwa, but mimi nilitangazia kitu kimoja, nataka aishi miaka nyingi aone ukuu wa Mungu maishani mwetu, labda Mungu aone ni vyema afe, wacha amuondoe kwa njia zake mwenyewe, lakini mie siwezi muua. Lineto Murang'a. Mwingine hapa anasema vipi Victor wanimada na vibao, sema kutokwa na jasho usimadike. Akiwa Murang'a Linet, sawa. Mungu wetu ni wa ajabu, na ngojea aponye mke wangu kwa ugonjwa. Brother Dickson, natamka uponyaji kwa mkeo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naona muda ndio huo, mpendwa msikilizaji. Napomalizia pale kwenye FB pia naona Michael Mtinda M anasema ahi Victor, hapana, wacha mawe moto na kadhalika zitembee kwa mtu mchawi, si yeye anamaliza wengine, hata yeye ashughulikiwe na wanadamu ikiwa imethibitishwa yeye ni mchawi. Timothy Gashau naye anasema just following kutoka Ndara, alafu sawa sawa Timo, baraka kwako. Alafu nikimalizia hapo kwa anasema vipi, tunashukuru kwa show, barikiwa sana. Huyo ni Helen, nashukuru Helen. Alafu pita pita wa makubwa hayo. Bila sema morning Viki, kuna wachawi walikuwa wakisababisha ajali huko Shiro Kakuputu. Ukikuja Cheptulu kuna pasta alikuja huko hakutambua wachawi wote, walikiri yote yenye walikuwa wanafanya, mpaka wa leo hakuna ajali inafanyika mahala pale. Elizada, okay, tunashukuru kwa pasta huyo. Na hao wanakwaya walifanya vizuri sana, pasta alikosea sana kumleta mtu wa dunia, si poa. Francisca pale, penda msikilizaji, muda unami, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema na katika yote labda kwa kusemezana tu kwa kumalizia ni kwamba licha ya yote, unajua maandiko yanasema si vema kwa wachawi, it is not, si vyema kwa hao kuishi wanapoendelea kutesa. Naam, na paraphrase tu, na vile vile pia inasema tusiue. Kwa hivyo number one, usichukue sheria mikononi. The only our war si ya flesh and blood, bali ni ya kiroho. Kwa hivyo pigana vita vya kiimani, pigana vita vya kiroho, usichukue sheria mkononi, ila ukifika mahali na kwa kwenda pale na wengine wanataka kumuua, niwaambia tu sawa, mueni na nawe usirushe mawe, basi umeshiriki. Sauli ilisemekana kwamba aliua wengi, na mara nyingi si yeye ndiye alidunga kisu wao watu, ni vile alikubaliana na wale waliua. Kwa hivyo hata usipochukua kisu na ukate mtu, lakini ukubaliana na yeye kila alifanya, basi wewe ni miongoni, wewe na yeye ni kitu kimoja. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana katika yote, tuwe na moyo wa huruma, lakini pia kwa maombi At times kuna wakati unafika wa back to sender. Akituma kitu, yeye ametuma mtu afe, imrudie mwenyewe, avune mwenyewe. Lakini si kwamba uchukue panga uende mkate. Maana wakati mwingine how sure are you? Na watu kusema mpeleke kotini uko na kudhibitisha chochote? Hamna. Mungu akutende wema popote pale ulipo, tuzidi kuombeana. Lakini kila ambacho najua ni kwamba Mungu ana nguvu kuliko wachawi. Maana hata wachawi wanahitaji Mungu, maana waliumbwa na Mungu, maana hata nao hufa, Mungu ndio yupo. Yesu alikufa na akafufuka. Kwa hivyo usiogope, ila jua wapo, lakini usiogope. Omba, kabidhi yako yote kwa Mungu, mtangulize Mungu kwa kila jambo na utafaulu. Fear not, for the Lord is with you. Mungu akutende wema. VMM, tuendelee tena hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi. Hapo kesho ni jioni kwenye Saturday Night Live. Tupatane kesho jioni kwenye SNL kuanzia mida saa 4 usiku. Lakini basi kipindi kingine kama hiki ni Jumatatu ijayo, usikose. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala na wapenda zaidi. Na tuadiane tena saa 4 utakuwa na dadangu Hilda, alafu saa 10 kwenye mavuno utakuwa na Kasfin pamoja na Msilivi pale. Mungu akutende wema, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom, fear not, for the Lord is with you, but please play your role well. Faith plus action. That is right. God bless you. Nawapenda sana. Muda usio kuwa mrefu tupate mahubiri hapa.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Na mnashukuru kwa pamoja nawe. Mungu azidi kutenda wema na popote pale ulipofanya hivi. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell ambayo iko hapa kando, alafu weka comment yako pale. Copy the link and share, alafu nipe thumbs up, inamaanisha like. Na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi semeza nami kwa yale ambayo tumegusia pale, yale ya kule wapi Kiambu, kule hapa Nairobi Kibera na kadhalika. Lipi limekubamba zaidi? Semeza nami tu pale. Kwa hivyo click neno subscribe, copy the link, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, na vile vile pia click kwa thumbs up, inamaanisha like, alafu copy the link and share, na zaidi weka comment yako hapa chini. Semezana nami popote pale ulipo, natizama ukiwa wapi, semezana tu nami pale, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Shalom, I love you all. Bye bye. Amen.